Unajua kila kitu kina mapenzi yake. Kwanza mimi Sunderland ilinivutia ule uchezaji wao wa wakati ule, mitazamo yao, pia hata rangi zao na jinsi gani wana hamasa kwenye mpira.
Kwa hiyo kumbe uzuri wa Simba haukuanza hivi karibuni tu, umeanza toka enzi na enzi.
Toka enzi ya Sunderland. Toka enzi ya Sunderland, Yanga wako Mafia, Simba wako Mchikichi. Unaona, eh? Lakini Simba wakati ule walikuwa wanaitwa Sunderland wako Mchikichi pale. Kwa hiyo tukaingia mule mpaka tunalipata jina la Simba mwaka 71 baada ya kufungua lile jengo la unaloliona la Simba la ghorofa moja pale Msimbazi. Lile lilifunguliwa na Mheshimiwa Abedi Amani Karume mwaka 71 ndio anafungua jengo lile. Tunatoka kwenye Sunderland tunaingia kwenye Simba Sport Club.
Kwa hiyo Simba Sport Club rasmi ilibadilishwa jina mwaka 1971.
Yeah.
Tuachane na Simba ya zamani, tuongelee Simba hii ya kizazi kipya, Simba ambayo ina vijana wana moto, vijana ambao wamechemka. Tunaona ligi kuu soka Tanzania bara inaendelea. Nyie ni timu ambayo hamjapoteza mechi hata moja. Na mmekuwa ni timu ambayo imekuwa na performance tofauti na misimu iliyopita nyuma. Unadhani chachu hii imesababishwa na nini? Ni ujio wa meneja Pantev? Ni usajili wa vijana ambao wamechangamka, ama pengine ni hamasa na namna ambavyo mnatamani tu kupata mafanikio?
Sawa. Unajua timu yoyote au jambo lolote mnapotaka kulifanya liwe kwanza na umoja. Kwa hiyo cheni ya umoja ile ndio inayofanya Simba inafanya vizuri. Kwanza kuwapata viongozi waliokuwa wazuri wenye maono, pili kupata wachezaji waliokuwa wazuri, tatu benchi ya ufundi kuwa nzuri. Hichi unapata kitu ambacho kile labda unakitarajia kukipata. Lakini kati ya hivyo kimoja kikiwa na kasoro, basi kutakuwa na vitu haviendi sawa. Lakini mimi naamini Simba kutokana na uongozi wake, kutokana na wachezaji waliochukua quality yao kwa msimu huu na kocha yule tuliyempata, nategemea kuona Simba ikibadilika siku hadi siku.
Watu wanasema, nasi pia tunaona, si watu tu kusema, hata sisi pia tunaona waandishi na tulikuwa tumeshuhudia mambo mengi kwamba Simba inapofanya vibaya huwa kuna baadhi ya viongozi wa Simba huwa mnawalaumu, wanalaumiwa, wakati mwingine wanafanyiwa maandamano, wakati mwingine watu wanaposti na kutoa kauli ambazo zinakuwa sio nzuri, pengine watu wanauza mechi na nini. Lakini ikiwa katika hali shwari ya mafanikio, watu hao wasikii. Unahisi labda kwamba ni mitazamo yao ndio huwa inafanya kwa vile, ama pengine ni vile viongozi wanaonyesha nia za tofauti mpaka watu wanatazama hivyo?
Umeniuliza swali zuri. Unajua ndugu yangu, nikwambie kitu kimoja. Nashukuru kwanza wewe bado ni kijana mdogo, lakini mara nyingi hata familia nyumbani, baba unapomuona anatoka kwenda kutafuta alafu akarudi hana kitu, mama akamwambia, bwana mke wangu leo hali imeshakuwa ngumu, hawa watoto wakorogee uji. Sidhani kama watoto wako wewe watakutazama vizuri, ila mkeo watajua nini kilichokukwaza wewe. Unaona, lakini watoto watajua huyu baba mbona katoka karudi, lakini hapa kula hakuna. Kwa hiyo huyu si mtu mzuri kwetu sisi, labda inawezekana hela anatumia kwingine nje huko, huku sisi anatutesa. Sasa ndivyo tulivyo kwenye mipira. Mipira hii ina mambo mengi sana. Kuna watu wengi mashabiki wa mpira wengi tuna imani, hasa mtu kama mimi. Mimi naamini kabisa kwamba inapotokea tatizo ndani ya klabu inabidi tulete kwanza stamina. Ile stamina inatujenga kujua wapi tulikwama, wapi tulikosea, nani alifanya vizuri, nani alifanya vibaya, kipi kinachotaka tukichukue sasa hivi tukifanye na kipi tukiache. Hicho ndio kitu ambacho kwenye mpira kinahitajika kifanyike, kuliko tukichukua mimi nikikulaumu wewe au nikimlaumu yule. Lawama zinakuwa mara nyingi hazijengi umoja. Sijui umenielewa ndugu yangu. Lawama hazijengi umoja. Kwa hiyo najua Simba tunawalaumu pengine akina Mangungu, tunawalaumu akina, wamelaumiwa akina Try Again. Hizi ndio tabia ya uongozi, na kiongozi yoyote ukitaka kuwa kiongozi mzuri kwenye jamii, basi kubali zaidi kukosolewa, kwa sababu kadri unapokosolewa ndipo unapofundishwa akili ya kufanya vizuri zaidi ya pale ulipokosea.
Mzee wangu tumalize na hili nisikuchoshe sana. Kikosi chako cha Simba Sport Club chini ya meneja Pantev umekiona na mechi zake ambazo imecheza za ligi, lakini pia na zile za hatua ya awali ya makundi, nikimaanisha umeziona. Mko sasa kwenye hatua ya makundi ambapo mnacheza na timu ambazo ni nne. Kuna Esperance, lakini kuna Petro de Luanda, halafu kuna Simba Sport Club, lakini kuna hii moja nimeisahau kidogo.
Ile nini? Ile inaitwa Malini.
Malini.
Malini ya Mali.
Yes, ha. Kwa kikosi hicho unavyokiona, Unaipa asilimia ngapi timu yako ya Simba Sport Club kufuzu kwenye hatua ya makundi na kuingia kwenye robo finali?
Sawa, umeuliza vizuri. Ni kwamba unajua mechi zile za kimataifa zinachezwa kimkakati. Na Simba naamini kabisa kwamba ina mikakati ya mechi zile, na si leo wala si jana, toka tulikoanzia mikakati sisi tunakuwa nayo, isipokuwa tu kuna vitu vidogo vidogo vinatukwamisha. Mkakati wetu au mipango yetu mikubwa, sisi target yetu kubwa inakuwa pointi 9 nyumbani.
Pointi 9.
Nyumbani. Unanielewa vizuri?
Maanake wote mnaoshiriki nao wote wataacha alama 3.
Alama 3 kwanza waziache hapa. Kila anayekuja hapa akutane na tanuri la moto atuachie pointi 3. Na ninaamini kwa Simba hili niliyokuwa nayo experience, akija hapa ataacha pointi 3. Huyo nani Deportivo ya Angola akija ataacha pointi 3, na hata ile Malini ya Mali ataacha pointi 3. Sasa tunapotoka kwenye pointi 3 za kuacha nyumbani, tunaangalia ugenini nini tunakifanya. Najua mechi za ugenini ni ngumu na zinahitaji target kubwa sana ya kuweza kupata na chochote, lakini target zetu kule kupata aidha katika 9 basi tupate 4 au tupate 3 au yani kwa vyovyote vile katika mchujo wa mwisho aidha tuwe mshindi wa kwanza au tuwe mshindi wa pili. Hili ndio lengo la Simba wote.
Ni kushukuru sana mzee wangu kwa maelezo yako mazuri, lakini pia kujaribu kuongelea swala la hekima juu ya viongozi na vile ambavyo wanakosolewa kupata kufahamu kwamba wanatakiwa wafanye nini kwa ajili ya kufikia wapi.
Sawa sawa.
Asante sana mzee wangu.
Asante na mimi pia, kazi njema jamani.
Okay, nashukuru sana.